Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu kote nchini, idadi kubwa ya wanafunzi wamekosa kurejea shuleni kwa sababu wazazi wao wamekosa karo za shule. Huko Malindi katika kaunti ya Kilifi, idadi kubwa hawajarudi shule huku baadhi yao wakionekana kwenye vituo vya mabasi wakirejea shule. Baadhi ya wazazi wanasema kuwa baadhi ya wanafunzi waliofika shuleni mapema jana kwa ufunguzi rasmi walirudishwa nyumbani kutokana na changamoto za karo. Wanasema kuwa baadhi yao wana watoto zaidi ya mmoja ambao wako katika shule za upili, hivyo imekuwa vigumu kuwalipia karo kwa pamoja. Wanasema kuwa serikali inafaa kuangalia hata zaidi gharama na hali ya kiuchumi sawia na walimu wakuu wa shule za upili kuwapa muda zaidi kulipa karo.
Kwamba tulikuwa tunatoa magari 50. Kwa hivyo hii ina maana kwamba hii hali ya uchumi Kenya haijakuwa nzuri.
Naona changamoto kwamba uchumi uko juu na sasa kupata fees imekuwa ngumu kidogo, sasa kwa wazee kama sisi ambao.
Changamoto ya school fees kwangu mimi ni kubwa sana. Niko na watoto wawili wako secondary, moja yuko form 4 na kuna mwingine wa university.
Ombi letu sisi tunaloomba haswa kwa walimu wa shule hizo, tunaomba wawe wavumilivu kidogo na wawaruhusu watoto waendelee, kwa sababu ni wiki ya kwanza. Hata ikiwezekana wale form 4 wasiwaregeshe kabisa, kwa sababu wanaenda kukalia mitihani yao. Kwa hivyo wakiwaregesha wataweza kuwarudisha nyuma kimasomo.
Mtazamaji, kufikia hapo wanapata fursa ya kupiga tama la maji, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.